Kwa majina naitwa Mwalimu Maganga Japhet, Katibu Mkuu Chama cha Walimu Tanzania, lakini pia ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya TUCTA. Kwa hiyo tuko hapa bungeni kutoa maoni juu ya miswada hii mitatu, kwa maana mswada wa Tume ya Uchaguzi, mswada wa uchaguzi wa nafasi ya rais, wa bunge na madiwani, lakini pia na sheria zinazosimamia uchaguzi. Awali ya yote napenda kumpongeza rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kusimamia zile 4R zake, kwa maana reform, rebuild, reconciliation na hasa reform kwenye hizi sheria mbalimbali zinazoongoza masuala mbalimbali ya nchi. Kwa hiyo kwenye hii miswada ya uchaguzi, kwanza kabisa sisi kama walimu tunaona kwamba ni jambo la msingi kwamba wakurugenzi waendelee kusimamia chaguzi kwa sababu wanafahamu jiografia ya maeneo yao, na kwa kuwa wasimamizi wa hizi chaguzi ni walimu, kwa hiyo ni watumishi wao ambao wanawafahamu kwa tabia. Kwa hata wakati wa usaili wa wale wasimamizi wa uchaguzi, usaili ukifanyika, mkurugenzi atakuwa anawafahamu wasimamizi wake kwa tabia na mienendo yao. Ni tofauti kama angekuwa msimamizi wa uchaguzi kwenye jimbo au wilaya akatoka akawa afisa mwingine wa serikali, pengine baadhi ya tabia na mienendo ya wale wasimamizi hata ifahamu. Kwa hiyo ni jambo jema sana, na kwamba tuna imani kubwa kwamba kwa kuwa wakurugenzi wa maeneo husika wataendelea kusimamia uchaguzi, na kwa sehemu kubwa wasimamizi wa uchaguzi ni walimu, chaguzi zitakwenda vizuri, tutapata wabunge wenye kuwakilisha wananchi wao, lakini pia na nafasi pia muhimu kama madiwani pamoja na rais wa nchi. Nitaka pia nizungumzie swala la kitambulisho cha mpiga kura. Ukisoma kifungu cha 24 cha ile sheria ya uchaguzi kinasema kwamba gharama za kitambulisho na kila kitu zitagharamiwa na tume. Sasa kule kwenye kifungu cha 20 cha sheria ile uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani kimedokeza kwamba ikitokea mpiga kura amepoteza kitambulisho au kimeharibika kwa namna moja nyingine, basi atakapotaka kwenda kupata kingine kipya kuna gharama atozwe. Sisi tunashauri gharama hizo zisiwepo, kwa sababu wananchi wapiga kura wana maisha ya kawaida. Tukiwatoza gharama za kitambulisho wanapopoteza, tutapoteza nguvu kazi ya wapiga kura. Kwa mimi ni shauri swala la kitambulisho kama ilivyoelezwa kwenye kifungu cha 24 cha hii Tume ya Uchaguzi, basi libakie kuwa ni gharama na jukumu la Tume ya Uchaguzi.
Mimi kwa majina naitwa Samuel Magero, ninatoka TUCTA, Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi Tanzania, ni mjumbe wa kamati kuu ya TUCTA Tanzania. Kwa kweli kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia kwa hiki kitu ambacho kinaendelea cha miswada hii. Ukiangalia hii miswada kwa kweli ni kitu kipya kwenye nchi yetu na ni kitu ambacho kimetengeneza ushirikishwaji wa hali ya juu sana. Makundi yote tumekaribishwa humu ndani kwa maana ya kutoa maoni na kushauri sehemu gani turekebishe, kitu gani kiingie na kitu gani kitoke. Mimi nimefurahishwa sana sana katika hii miswada kwenye issue ya usimamizi wa wakurugenzi. Tumeishauri tume kwamba viongozi hawa wanaoendelea kusimamia chaguzi zetu ngazi ya wilaya, kwanza ni viongozi wanaoelewa hizi halmashauri, na tumewashauri kabisa kwamba kwa sasa hatuwezi kupata watu wengine kutoka nje ya viongozi hao wakurugenzi waje wasimamie issue sensitive kama hii. Kwa hiyo tunaendelea kuishauri tume kwamba tuendelee kuwaamini hawa, lakini endapo kutatokea ushauri mwingine kwa baadaye, basi serikali inaweza ikaja tena ikatuita ikatushirikisha, tukaona namna nyingine ya kufanya. Lakini kitu kingine ambacho tume na serikali imefanya, unaona sasa hivi wale wajumbe watano wanaoingia kwenye kamati ya uchaguzi, sasa hivi kuna kamati ya usaili ambayo ile kamati ya usaili wanafanyiwa usaili kuwapata. Kwa hiyo Watanzania watapata fursa ya kuomba, kila Mtanzania ataomba, na inaweza katokea vijana wamepata, wameingia, na tukapata watu wenye uwezo ambao walikuwa hawawezi kuingia kwenye tume, wakaanza kuonekana kwamba tuna vijana wazuri kabisa kwenye zile nafasi tano. Huo imekuwa ni kitu kizuri ambacho serikali imekileta, ni kipya, lakini kinaonekana kwamba ni cha uwazi na kinaonekana jinsi gani sasa nchi yetu inaanza kupiga hatua hapa tulipo. Lakini tumeshauri tena kulingana na hii miswada, tumeona kuna ile swala la ili kumpata kiongozi wa nchi watu wanashauri kwamba lazima eti apate 50 plus, lazima sijui iwe nini. Sisi tumeshauri tume. Sasa hivi mchakato tulionao wa kumpata kiongozi wa nchi kwa kutumia majority ya kura bado ni utaratibu mzuri.
Kwa sababu sheria ikipita kwamba tutumie 50 plus kwa mfano, tukafanya uchaguzi mara ya kwanza, hakuna rais aliyofikisha 50 plus, uchaguzi inabidi urudiwe. Tukifanya mara ya pili tena hajafikisha, urudiwe. Tukifanya mara sasa tutakuwa tunafanya tunacheza. Lakini unaona kabisa kwamba Watanzania tuko milioni 60. Watanzania wenye uwezo wa kupiga kura ni wangapi? Unaweza kujikuta labda ni milioni 30. Wanaojiandikisha ni wangapi? Ni milioni 15. Wanaopiga ni wangapi? Ni milioni 10. Bado unaona ile namba inashuka. Kwa hiyo hatuwezi kumpata mtu mwenye 50 kwa majority ndogo kama ile. Kwa utaratibu huu tumeushauri tume kwamba utaratibu wa kuendelea kutumia wingi wa kura, kwamba anayepatikana kwa wingi wa kura aendelee kuongoza nchi yetu, ni utaratibu mzuri. Kwa hiyo tunaishukuru serikali kwa kweli kwa hizi mada walizotuletea, na tunaona sasa ni mwanzo mzuri wa sisi kama nchi kupiga hatua kwa kiongozi mahiri tulionaye mama. Kuna sehemu kabisa tunaona kwamba anatupeleka na tutafika vizuri sana.
Mimi naitwa Audax Kagurumbega, natokea kata ya Makutupola. Sauti. Natokea kata ya Makutupola. Ni mwanachama wa chama cha Chadema. Maoni yangu ni kuhusu katiba mpya, tukiacha ile ya zamani ya mwaka 77, ambacho nakiona mimi ambacho serikali inatakiwa ikifanyie kazi ni ndani ya uongozi kwenye hii tunaita haya mambo ya uchaguzi. Kwenye uchaguzi yanaweza yakawa ni mapungufu au wakafanya marekebisho, kwa sababu wanaosimamia uchaguzi wote wako ndani ya chama, tukianza na mkurugenzi, kija mpaka sehemu za wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wale wote wamekuwa ni watu wa kuteuliwa, na ndio unakuta ndio wasimamizi wakubwa katika mambo ya uchaguzi. Kwa hiyo eneo hilo mimi nilikuwa napenda sana lingefanyiwa marekebisho. Kama ingekuwa inawezekana, basi rais angekuwa sio anawateua wale watu, bali wale watu wanapigiwa kura na wananchi sehemu zile ambazo wanakwenda kukaa, kwa sababu wananchi watakapowapigia kura, sio mwananchi wa chama kimoja ndio atakayewapigia kura, watapigiwa kura na zaidi ya wanachama wa vyama vingine. Kwa hiyo ile itasaidia kuleta uaminifu na utayari wa watu hata kuona kwamba hawajaibiwa kura zao. Lakini ukiangalia mfumo uliopo sasa ni mfumo ambao wote unaongozwa na chama tawala. Ina maana wasimamizi wote wanatoka ndani ya chama tawala, hakuna msimamizi ambaye anatoka, na ndio maana unakuta watu wanabanwa. Inafikia wakati watu wanahisi wameibiwa, hata kama hajaibiwa bado atahisi kwamba ameibiwa kutokana na mwongozo uliopo. Kwa hiyo mimi nadhani eneo hilo ni eneo kubwa, kama serikali itaamua kulifanyia marekebisho, basi ni eneo hilo hapo.